Hey guys, karibu kwenye chaneli yako. Yes, ni chaneli yako na niko hapa kuhakikisha nakupa vile vitu ambavyo unastahili. Kwa hiyo don't forget kusubscribe na kubonyeza kengele. Kama wewe ni kwa mara ya kwanza uko hapa, uko kwenye sehemu sahihi. Kila kitu ambacho una shida nacho lazima ukipate hapa. Asanteni, twende kwenye somo. Wapenzi, habari za leo tena. Hili swala la uzee kiukweli si jambo geni kwa kila mtu, na ni swala ambalo kila binadamu aliyezaliwa kaumbiwa kuzeeka. Unaona, kwa sababu kila mtu aliyezaliwa tunazeeka kutokana na vitu ambavyo tumezaliwa navyo viko imara. Tunavyozidi kukua vinapoteza nguvu. Vitu vingi sana viko mwilini mwetu, kuna collagen, kuna gelatini, kuna kolokolo nyingi sana kwenye mwili yetu. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kukua ndivyo ambavyo tunazidi na zenyewe zinazidi kuchoka, tunazidi kuishiwa nguvu. Sasa kuna baadhi ambao wanawahi kuzeeka haraka na kuna baadhi ambao wanazeeka taratibu. Hii inatokana na jinsi Mungu alivyokuumba, ama wengine jinsi ambavyo anajichunga yeye mwenyewe, ulaji, upakaji wa vitu na vile vile kuangalia nini hali halisi ya afya yako. Sasa najua huwezi kuzuia uzee, huwezi kustopisha process ya uzee, ila kuna namna ambayo wataalamu wamekuja, wanasayansi nao hawako nyuma, kwa sababu wameona kabisa kwamba hili swala kila mtu analipinga, si mwanamke si mwanaume, kila mtu analipinga la kuzeeka. Ndio maana wamekuja na suluhisho mbalimbali kupitia supplement. Supplement ni vitu ambavyo ni wanakombaini vitu vya asili kama matunda, mboga, vitamini mbalimbali ambazo kwa kawaida mtu huwezi kuzipata kwa kila siku au huwezi kutimiza mahitaji ya mwili unachokihitaji kwa kila kitu, kwa sababu tumezungukwa na vitu vingi vya vitu ambavyo vya kutengenezwa vya sumu nini na nini. Kwa hiyo kupata kila kitu ambacho kinahitajika kwenye miili yetu ni ngumu sana. Ndio maana ukiangalia mababu zetu wa zamani walikuwa wanaishi muda mrefu, na walikuwa ukimuona bibi yako wewe leo hajazeeka sana kama ambavyo wewe unakimbia kuzeeka, kwa sababu kipindi cha nyuma, kipindi cha wazee wetu walikuwa wanalima, wanakula vitu ambavyo tulikuwa tunaita umaskini, lakini sasa hivi ndio tunatakiwa tule sasa, ndio tunaonekana sisi tunaokula vitu ambavyo vimetengenezwa vya GMO tunaonekana ndio washamba, lakini zamani tulikuwa tunaonekana washamba ambao tumetoka kule kwenye mboga za majani nyingi, mchukuchuku sana, vitu ambavyo havijakobolewa, tulikuwa tunaonekana kama vile washamba, lakini sasa hivi ndivyo ambavyo vinakuja kwa kasi. Sasa wameona kwamba kila mtu hatotimiza kwa wakati kutokana na mazingira aliyopo, ndio maana wamekuja na supplement. Kwa hiyo sasa tutaangalia vizuri jinsi ambavyo tutaondoa uzee, tutastopisha kwa supplement. Wanasayansi wa dawa za kuzuia kuzeeka inakuwa, yani hii sayansi ya kuzuia za dawa za kuzuia kuzeeka inakuwa kwa kasi sana, imetanuka sana kiasi kwamba hatujui kipi ni kipi, kipi ni kipi. Kwa hiyo wanavumbua dawa supplement za kulipea kila kipande cha mwili wako, kila sehemu ya mwili wako ambayo imeshachoka. Kwa hiyo wanakuja kila siku, supplement ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu leo unakunywa ipi, kesho unakunywa ipi, si ndio? Hivyo kwa jinsi ambavyo wanasayansi wetu walivyo kasi sana katika ulimwengu wa kuondoa uzee na hizi supplement, tunadhani tunakuelekea itakuwa ukinywa kidonge kimoja tu unarudi miaka 20, kama una miaka 40 unarudi miaka 15 nyuma. Kwa hiyo mambo si mabaya jamani, upate tu kitu sahihi cha kutumia. Basi kama wewe ni upo katika boti moja na mimi, ni mpenzi wa supplement, ni mpenzi wa kulinda mwili wako, kuondoa magonjwa mbalimbali kwenye mwili wako, vile vile hutaki kuzeeka, basi ungana na mimi. Nitakuwa nakuletea supplement moja moja na kuja na kutafasiria na kuelekeza kwa undani zinasaidia nini. Naposema nakuletea supplement, namaanisha supplement za uhakika.
Najua masupplement yamejaa huko nje, masupplement mengi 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 sana. Ila naposema kwamba nakuletea supplement, namaanisha kwamba nina uhakika kabla kwanza sijaja kukuambia hapa, unakuta tayari nina experience na hicho kitu. Kwa hiyo fatana nami, nitakuwa nakuletea moja baada ya nyingine na vipi nafanya kazi na inalipia kitu gani, si ndio? Sasa leo nisikilize kwa makini. Leo ninakuletea supplement inayoitwa NMN. Yani kirefu chake ni Gynecologics Nicotinamide Mononucleotide. Hii supplement ni inatokana na kila mtu anayo ndani ya mwili wake. Hii kitu ya yani hii ni nini, Gynecologics Nicotinamide ni kila mtu anayo katika mwili wake, na kadri yani pasipo hii kitu DNA yako haiwezi kuzalishwa kwa wingi, unaona. Kwa hiyo usipokuwa na hii kitu DNA yako inaenda slow sana. Kwa hiyo yani upande mwingine wa kuzeeka ni kutokana na DNA yako. DNA yako inapokuwa haizalishwi kwa wingi ikawa imara, inasababisha na vitu vingine kushuka chini na kuanza kupoteza nguvu, hivyo utaonekana unazeeka na vitu vingo mbalimbali chini kwa chini kwa chini kwa chini kwa chini vinavyofuatana. So unajua mwili wa binadamu umeshikiliana na yani umeshikiliana, yani unaungana kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kitu kimoja kinapokuwa kinaporomoka lazima kitaathiri na vitu vingine. Kwa hiyo leo tuko katika tunashikilia hii DNA. Kwa hiyo DNA inamaanisha kwamba vinasaba. Si kila mtu anayo, eh? Yeah. Kwa hiyo kinachotuma vinasaba yako inazalishwa kwa wingi ni hii hapa ambayo nimeitaja hapo. Sasa kadri muda ambavyo yani kadri umri ambavyo unakwenda ndivyo ambavyo mwili wako unapoteza nguvu wa kuzalisha hii NAD+, unaona. Kwa hiyo inapopoteza nguvu ya kuzalisha hii NAD+, ndio hapo utakuta ndio unazeeka haraka, na maanisha kwamba unaonekana mzee, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari vimeshapoteza nguvu, tayari vimeshachoka, unaona. Kwa hiyo hii supplement imetengenezwa kutokana na vitu ambavyo vinavyoongeza hii uzalishaji wa DNA yako. Kwa hiyo DNA yako ikiwa imara na vitu vingine vyote vitakuja kujirenew. Unaona, kwanza itaondoa dalili ya kuzeeka na itakaza ngozi yako. Kumbuka DNA ndio inazalisha gelatini. Gelatini ni kama vile gundi ya mifupa yako ambayo inashikilia mifupa ili usipate matatizo ya mifupa. Kwa hiyo ina maana DNA inapokuwa hujakuwa na nguvu, ina maana huko chini kote mpaka collagen yako itazalishwa, gelatini kwenye mwili wako itazalishwa. Vile vile itafufua mishipa ya damu ambayo husaidia kuboresha uzungukaji wa damu katika mwili wako. Vile vile itaongeza utendaji wa nishati katika mwili wako, itaongeza nishati katika mwili wako, husaidia kuboresha afya ya ubongo, inasababisha ngozi yako kung'aa na kupata rutuba pia. Yaani hii ambayo utakunywa DNA yako ambayo itakavyokuwa imekuwa mpya, hivyo itasababisha wewe kuwa na afya njema, na vile vile ngozi yako itakuwa na unyevu unyevu, na maanisha itanawiri. Itanawiri. Unajua kuna ile unakuta mtu ngozi imekunjamana, hata utumie nini ngozi haina rutuba. Jamani, there's something wrong kwenye mwili wako, tatizo lipo. Mtu jitahidi sana tu invest kwenye, hata kama unakuwa una kitu bora cha kupaka, lakini invest kwanza kwenye ndani ya mwili wako, ndani ya ngozi yako kwanza, si ndio? Yep. Vile vile itaondoa, itasaidia kulinda ngozi dhidi ya uharibifu wa umri. Si unajua tayari unapokuwa umeshaanza kuonekana age, umeshaanza kuonekana umezeeka, that means tayari mwili wako utaanza kuwa umeharibika haribika. Mara utatepeta hapa, mara hapa, mara hapa, mara hichi kingine kitaingia. Kwa hiyo hii supplement itasaidia pia kulinda mwili wako usiharibike. Vile vile itaondoa hyperpigmentation na italipea mionzi ya jua kama imeshakuharibu, ama ina protect ngozi yako, mwili wako usiharibiwe na mionzi ya jua.
Nikisema mionzi ya jua, nadhani kila mtu anajua kabisa kwamba anatembea juani. Shughuli zetu nyingi zinapatikana majuani. Kwa hiyo unakuta ngozi inaharibiwa na ule mionzi ya jua. Kwa hiyo hii ita protect na kurenew ngozi yako na pale ilipoharibiwa na jua. Vile vile utaupa mwili nguvu za kutosha, na matokeo haya ni ya kudumu iwapo ukiinvest katika hii supplement. Ukitumia kwa muda mrefu pia utakuwa na mifupa imara na kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo kwa leo nadhani mwenye swali lolote unaweza kauliza, ama kama unaijua hii supplement hapo unaweza ukaenda ukaitafuta. Nadhani na pia kwenye marketing zipo nyingi nyingi nyingi, unaweza kukuta fake na nini, lakini jaribu kufata maelezo ambayo nimekuambia hapa na upate kitu kilicho bora. Ukiona huna pa kupata kitu kilicho bora, unaweza ukanitafuta na ukaweka order ukaipata supplement yako. Kwa leo niishie hapa kwenye upande wa supplement. Sijui kama nimeeleza vizuri, sijajiandaa kwa sababu nilikuwa nabembeleza mtoto. Swali lolote uliza hapo. Kama unahitaji supplement pia karibu sana. Vile vile tunapokuja kwenye supplement, ina maana hizi ni tiba sasa, si ndio? Yapo, usisite. Siko tu kwenye upande wa urembo, niko kwenye upande mbalimbali. Hata kama una shida yoyote ya ugonjwa, aidha umeshaenda hospitalini wamekosa tiba yako, unaweza ukaniona tukasaidiana tukapata tiba aidha za hospitalini ama tukapata tiba za kupitia supplement, si ndio? Unajua magonjwa mengi sana katika miili yetu inasababishwa na vitu kupungua katika miili yetu. Namaanisha kwamba kila ugonjwa una chanzo chake, si ndio? Kama unaugua kifua, that means kuna chanzo kimesababisha. Kwa nini, kitu gani kimepungua kikasababisha kifua, si ndio? Kama unaumwa miguu, ina maana kuna chanzo, kitu gani kimepungua mpaka miguu ikaanza kuuma, si ndio? Kwa hiyo una swala lolote, una ugonjwa wowote, karibu nione. Namba yangu ya WhatsApp ni hizi hapo. Karibu nione, nieleze umepitia wapi na wapi, hospitalini wamesemaje, wamekupa dawa gani. Tutaongea kuhusiana hapo. Mwisho wa siku tunapatiana tiba. Kwa hiyo karibu sana, siko tu kwenye urembo, vile vile na kwenye urembo nipo. Unahitaji nini? Unahitaji kipako gani? Nina kila kitu yani. Sio tu kwa ajili ya supplement. Supplement ndio unaweza ukatumia supplement, lakini juu ya ngozi yako unatumia kitu gani? Sawa. Haya, asante sana. Haya jamani, napenda kuwatangazia kwa ambao mnasumbuka haujui nini cha kuogea. Jamani, nina shower gel nzuri sana. Hii hapa nina shower gel nzuri sana. Hii shower gel jamani ni si ya kawaida, si ya kawaida kama ulizozizoea. Humu kuna mchanganyiko wa tiba nyingi sana, majani tiba, matunda nyingi sana, kiasi kwamba mwili wako utakuacha mwili wako ukiwa na rutuba, na vile vile mwili wako ukiwa yani umesafishwa na yani deep cleanser, si ndio? Ina mchanganyiko wa mambo mbalimbali sana humo. Cha kwanza una maziwa ya mbuzi, hii shower gel ina maziwa ya mbuzi. Cha pili ina mchaichai, ina machenza na maganda ya machenza humu humu. Nadhani unajua chenza maganda yake ina faida yake, na kuandikia hapo usome. Na vile vile ni vitu vingi sana ambavyo viko humu. Itakuondolea muwasho kwenye ngozi. Kwanza ina povu jingi, inanukia vizuri. Cha pili itakuacha mwili wako ukiwa fresh, inakuondolea mba kwenye ngozi, kuwashwa. Vile vile hata kama ukiwa unaogea hivi unaona kabisa kwamba ngozi yako imesafika. Si unajua tukiachana na uso, uso ni kitu ni habari nyingine, ila pia unaweza ukaogea mwili mzima kwa wanawake na wanaume ama familia nzima. Kama watoto wako wanapenda wanakuwa wana washwa mili au hujui sabuni gani nzuri ya kutumia, jamani, hii inakutelezesha, inafanya ngozi yako inakuwa nzuri na nyororo. Hem, niambie vitu vyote ambavyo nimekutajia hapo na faida yake, alafu niambie ngozi yako itakuwaje, itakuwa baraka. Haya, kuna ujazo huu wapo wa mili 400 na vile vile kuna ujazo wa mili 200.
Kwa hiyo karibuni, si ya kukosa bafuni kwako hii shower gel. Mimi mwenyewe natumia, sunaona imebaki nusu. Jamani, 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 sio ya kukosa. Wakina mama, nunua weka bafuni, baba chanja aogee. Mr. Aogee, inaondoa harufu, inaondoa jasho, inaondoa kila kitu. Hata bafu lako linanukia vizuri. Haya jamani, karibuni, unione kwa namba hii hapo na vitu vingine ambavyo unahitaji. Haya, asanteni.